Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana tena kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja katika kufasiri ndoto, nitoe ushauri ya kwamba yoyote atakayeota ndoto basi ajitahidi sana kujua tafsiri ya hiyo ndoto, na kama yeye si mjuzi wa kutafsiri ndoto, basi aende kwa mtu ambaye amejaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutafsiri ndoto. Na si kila mmoja anajua kutafsiri ndoto. Unaweza ukaenda kwa mtu ambaye hajui kutafsiri ndoto akakutafsiria kimakosa. Na kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ndoto huwa inafanya kazi kama ilivyotafsiriwa, hata kama tafsiri uliyopewa si tafsiri yake. Akasema arruya ala ma awwalta alayhi, ndoto inafanya kazi kama ulivyoitafsiri. Kwa hiyo ni vizuri ndoto hizi upeleke kwa mtu mjuzi aliyejaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutafsiri ndoto. Na mara nyingi mtaalamu wa kutafsiri ndoto lazima atakuwa alim bikitabi wa sunna, ni mjuzi wa Qur'ani na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini amezipitia sana aqwalul ulama, kauli za wanawachuoni mbalimbali, kwa sababu tafsiri za ndoto zinategemea sana kitabu na sunna na kauli za wanawachuoni na mifano mbalimbali. Kwa hiyo peleka ndoto yako kwa yule mtu ambaye amejaaliwa maarifa ili aweze kukupa tafsiri iliyokuwa sahihi. Kama ni ndoto inayobashiri kheri, yeye atakushauri ufanye harakati zipi ili uweze kuzifikia hizo kheri. Na kama ni ndoto inabashiri shari, yeye atakupa ushauri ufanye nini ili uweze kuziepuka hizo shari. Na mtaalamu yoyote ambaye ni mjuzi wa kutafsiri ndoto, ukienda ukamuhadithia ndoto yako, kwanza ukimwambia tu, shekhe, mimi nimekuja usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto. Kama ni mjuzi atakwambia subiri kwanza, atakuombea dua kabla ya wewe kuihadithia ndoto. Atakwambia khairan tatalaqahu au sharran tutawaqa, hiyo ndoto uliyoiota ambayo unataka kunihadithia, kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na shari ya hiyo ndoto. Akishakwambia hivyo, basi jua kwamba huyo ni mtaalamu, anajua utaratibu wa kufasiri ndoto. Kisha ndiye atakupa fursa sasa uhadithie ndoto yako. Utahadithia ndoto yako. Kwa mfano, unaweza ukamwambia shekhe, usiku wa kuamkia leo nimeota nakimbizwa na nyoka, kila nikigeuka nyuma lile joka liko na mimi, nakimbia kweli kweli, lakini na lenyewe lina spidi ya ajabu, lakini ikafikia hadi nimechoka, lile nyoka likanigonga. Mathalan, umemuhadithia hivyo, Yeye atakwambia nyoka ni uadui, lianna ibilisa alayhi laana, kwa kuwa Ibilisi aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassala biha ila Adama alayhi salam, alipotaka kwenda kumhadaa baba yetu Adam alivaa sura ya nyoka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui, basi na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Kwa kuwa shetani ni adui yetu sisi, na Ibilisi alivaa sura ya nyoka wakati anakwenda kumhadaa Adamu. Hivyo basi yoyote atakayelala akaota kakimbizwa na joka, moja kwa moja lile joka ni adui yake. Anaweza akawa ni adui wa kibinadamu au anaweza akawa ni adui wa kijini. Na kama utaota yule nyoka amekugonga, tayari adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini atakuwa amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi katika mwili wako. Sasa inategemea yule mchawi anataka kukuroga nini. Yawezekana maradhi au nuksi au vifungo au mambo chungu mzima yanayofungamana na siha au maisha. Sasa akishakutafsiria ndoto mfano wa hivi, baada ya hapo sasa anatakiwa akupe ushauri na akuombee dua. Dua ambayo anatakiwa kukuombea ni tasbih Yunus alayhi salam. Yunus alipomezwa na chewa alitamka maneno haya: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allahumma inna ibaduka wabna abdika wabna amatika nasiyatuna biyadika madin fina hukmuka adlun fina qada'uka. Allahumma inna nas'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au 'allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fil ilmi alghaibi indaka ila akhiri. Atakuombea dua hii kisha atakupa ushauri, nenda kafanye dua za dafuul bala, dua za kuondosha mabalaa, ikiwemo maji yasomewe, changanya na mkunazi, kunywa na uoge. Ushauri kama huu ndio anatakiwa akupe wewe kwa ajili ya kuondosha haya mabalaa ambayo umeyaona kupitia ndoto. Na ndio maana tunasema ni vyema basi ndoto yako ukaihadithie kwa mtu ambaye ni mjuzi, kapewa maarifa na Mwenyezi Mungu ya kutafsiri ndoto. Siku ya leo, ndugu mtazamaji, tutatoa tafsiri ru'yatu malakul maut fil manami, mtu anapolala akamuota malaika wa kifo. Na ndoto hizi huwa zinatokea japokuwa ni nadra. Mtu analala, inamwijia ndoto, anamuona malaika wa kifo ayana, dhahiri kabisa. Malakul maut yakhafu minhu aljamiu, malaika wa kifo ni kiumbe anayeogopewa na watu wote. Waljamiu amama malakil mauti sawaun, na watu wote mbele ya malaika wa kifo wako sawasawa. Hakuna hata mmoja anayeweza kujasiri akasema kwamba mimi simuogopi malaika wa kifo. Malakul maut yuko sawasawa kwa watu wote, hakuna asiyemuogopa. Wa huwa mukallafu min qibali llahi azza wa jalla, naye huyo malaika wa kifo amekalifishwa kufanya kazi maalum na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi yaqbidhu arwaha alkhalqi, malaika wa kifo ndiye ambaye amepewa kazi ya kutoa roho za viumbe. Wa kathiru min alashkhasi, na watu wengi yusabu bihalatin min alhalai walhazan walkhawfi, watu wengi huwa wanapatwa na hali ya uoga, hali ya huzuni. Fi halati an raa fil manami malakul maut, katika ile hali mtu inapomwijia ndoto ya kumuota malaika wa kifo, lazima huingiwa na uoga na huingiwa na huzuni vile vile. Watajalu rai, na ndoto hiyo inamfanya muotaji fi halatin su'batin, awe katika hali ngumu, awe katika hali nzito. Watusaitiru alaihi halatu min alhuzni, na hujengeka juu yake hali ya huzuni. Mtu yoyote akilala kisha ikamwijia hali ya ndoto ya kuwa yeye anamuota malaika wa kifo, basi mara nyingi sana huwa anaingiwa na uoga, lakini pia huwa inajengeka huzuni kwake yeye na anakuwa katika hali nzito kabisa. Mwanawachuoni Muhammad ibn Sirini rahimahullah, yeye anasema man yara fil manami malakal mauti mutabassiman, yoyote atakayelala usingizi kisha ikamwijia ndoto akimuona malaika wa kifo hali ya kuwa ni mwenye kutabasamu, yani kamuona malaika wa kifo katika sura iliyokuwa nzuri, fahadha yadullu ala anna ar-ra'i sawfa yustashhadu fi sabilillah, basi ndoto hii inajulisha ya kwamba muotaji huyo huenda akauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda akafa kile kifo cha shahada. Au anna mautahu wa khatimatahu satakunu khatimatun hasana, au inawezekana kifo chake na mwisho wake ukawa ni mwisho mzuri biidhnillahi ta'ala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yara malaka almauti yanzuru lahu bighadabin wa sakhtin, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anamuona malaika wa kifo akimtazama kwa ghadhabu na kwa chuki na kwa hasira. Yani wewe umelala kisha ikakujia ndoto unamuona malaika wa kifo anakutazama kwa ghadhabu na kwa chuki na kwa hasira. Fahadha yadullu ala anna ar-ra'i sawfa yamutu ala ma'asiya, basi ndoto hii inajulisha huenda muotaji akafa katika hali ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna khatimahu satakunu sayyi'atun wal'iyadhu billahi, na huenda mwisho wake ukawa ni mwisho mbaya, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata huo mwisho mbaya, kwani siku zote mwanadamu anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husnul khatima, mwisho uliokuwa mzuri. Wayaqulu al-Imamu Sadiq, na anasema al-Imamu Sadiqi katika tafsiri ya kumuota malaika wa kifo, yeye anasema man raa malaka al-mauti fil manami, yoyote atakayelala akamuota malaika wa kifo usingizini, hadha al-hulumu yuaddu bimathabatin isharatin qawiyatin lirra'i ala iqtirabi wafatihi, basi ndoto hii inakaa sehemu ya ishara, au ndoto hii ni sehemu ya ishara yenye nguvu kwa muotaji juu ya kukaribia kifo chake. Yani ikiwa wewe umelala kisha ukamuota malakul mauti kakuijia, sasa al-Imamu Sadiq yeye anasema yuaddu bimathabati isharatin qawiyatin lirra'i ala iqtirabi wafatihi, ndoto hii ni sehemu ya ishara yenye nguvu kwa muotaji inayojulisha juu ya kukaribia kwa kifo chake. Wa in kana maridhan, na huyo muotaji kama atakuwa ni mgonjwa, fasaufa yamutu, basi huenda akafa muda sio mrefu. Kwa hiyo wewe kama ni mgonjwa umelala kisha ukaijiwa na ndoto ya kumuona malaika wa kifo, basi huenda ukafa kwa maradhi hayo unayougua. Wa adhafa aidan, na akaongezea pia al-Imamu Sadiq akasema anna hadha al-hulma, kwamba ndoto hii yumkin bi an yadulla ala wujudi aduwin qawiyin lilhalim, huenda wakati mwingine ikajulisha juu ya uwepo wa adui mwenye nguvu kwa yule muotaji. Wakati mwingine inaweza isibashiri kifo, lakini ikabashiri kwamba wewe una adui mwenye nguvu ambaye anapambana dhidi yako wewe, na huenda akakushinda juu ya huo uadui. Basi ndugu zangu watazamaji, mnapopata ndoto kama hizi ni vyema muzifikishe kwa wale waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufasiri ndoto. Kwanza kabla ya kuhadithia ndoto zenu wawaombeeni dua, na baada ya kuwa wamewatafsiria ndoto zenu wawaombeeni pia dua, lakini wawapeni ushauri nini cha kufanya. Kama ni mazuri muweze kufanya harakati kuyaendea hayo mazuri, na kama ni mabaya basi mufanye harakati ya kuyaepuka hayo mabaya. Tunazo grupu zetu mbili, Abujadawi Tiba na Ndoto, ambazo zinashughulika tu na kutafsiri ndoto za watu. Unaweza ukaomba kuungwa kwa namba ya Voda inayopita hapo. Namba ya Voda inayopita hapo kwenye skrini ni namba inayotumika WhatsApp. Unaweza ukaniandikia message, Shekhe, naomba uniunge katika grupu ili niweze kustafidi, niweze kupata faida kupitia tafsiri za ndoto. Utanitumia message kwa njia ya WhatsApp inbox, Shekhe, naomba uniunge. Mimi nitakapoiona hiyo message yako nitakuunga. Utaona kwenye skrini yako ya simu grupu limeapia ambalo linasomeka Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Ingia humo, andika ndoto yako kwa maandishi, usitume voice, andika kwa maandishi, kisha mimi nitakuja chini nitaijibu ndoto yako na nitakupa ushauri nini cha kufanya. Lakini Abu Jadawi Islamic Dua Center ni kituo ambacho kinajishughulisha na masala ya tiba mubadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa watu wote bila kujalisha dini zao. Tunashughulika na matibabu kwa watu wote wa aina zote na wa jinsia zote. Makao makuu ya kituo ni jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya au lilipohamia soko kuu kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Lakini kwa Dar es Salaam hivi karibuni tutakuwepo insha Allah. Kuanzia mwezi wa 11 tutakuwepo Dar es Salaam. Kwa wale vipenzi wetu wa Dar es Salaam wanaweza wakatutafuta kuanzia mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023. Tukutane tena katika sehemu yetu nyingine ya tafsiri za ndoto. Wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.